Kwa jina naitwa Farida Mgomi, mwenyekiti wa UWT wa mkoa wa Pwani. Leo tuko hapa kwenye ofisi yetu ya mkoa ya UWT kwa ajili ya kikao cha kikanuni cha kamati ya utekelezaji. Pamoja na ajenda hizo, nimeona pia ni vema kuweza kuchukua fursa hii kumshukuru sana na kumpongeza mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, lakini pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ana uwezo mkubwa wa kutekeleza ilani ya uchaguzi ya 2020 hadi 2025 bila kigugumizi chochote. Kwa mfano, kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi hii kwa ajili ya uchaguzi wa 2020, katika vipengele ambavyo Chama cha Mapinduzi kiliahidi wakati kinaomba kupata serikali vimeweza kutekelezeka. Hapo Mheshimiwa wetu Rais kwa kiwango kikubwa sana ameweza kutoa ajira mpya hususani katika kada ya afya na elimu. Na nimesema hapo hususani katika kada ya afya ya elimu nikiamini kwamba sisi kama wanawake kwa asilimia kubwa swala zima la afya na elimu linatugusa kwa kiwango kikubwa sana. Muda si mrefu sana Mheshimiwa Rais aliweza kutoa pesa za Uviko kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Kwa maana hiyo tuna vyumba vya madarasa vya kutosha na watoto wamepata fursa kubwa sana ya kuweza kuingia madarasani. Hivyo basi pia tunahitaji kupata walimu wa kutosha. Hakusita, ndani ya muda mfupi ajira mpya zimetangazwa za ualimu na maombi tayari yameshafanyika. Kwa hiyo tunaamini kwamba wale walimu watakapopatikana na kuanza kuingia kwenye hizo ajira, maanake ni kwamba watoto wetu kwa kiwango kikubwa sana watapata elimu, na sisi jumuiya yetu ni mama mlezi wa watoto pia. UWT lengo lake hasa ni kumkomboa mwanamke na mtoto kisiasa, kiuchumi na kijamii. Ndio maana hata ukiangalia nembo ya UWT unakuta mama anamuongoza mtoto. Mheshimiwa Rais ameweza kuongeza mishahara kwa watumishi asilimia 23.3. Sisi na sisi kama wanawake hili limetugusa kwa sababu watumishi watakapokuwa wameongezewa kwa kiasi kikubwa mishahara, ina maana mzunguko wa pesa pia utaongezeka, lakini pia uchumi utaimarika. Uchumi utakapokuwa umeimarika na ongezeko la pesa litakapokuwa limeongezeka, kina mama sisi ndio tunaolea familia. Lakini pia hata ukiangalia wafanya biashara wadogo wadogo, wajasiriamali pia kina mama. Kwa hiyo ina maana mzunguko wa pesa utakuwa unatoka kwenye hatua moja ukaenda kwa wafanya biashara, utamkuta kule mama. Lakini pia mtumishi mwanamke atapokuwa amepata mshahara wake mzuri, atakuwa na nafasi nzuri ya kuendelea kuhudumia familia kama ambavyo siku zote tumezoea kina mama kuweza kuzisimamia hizi familia. Kwa hiyo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kuongeza mishahara kwa asilimia 23.3, kwani na sisi kama wanawake litatugusa kwa sababu litasaidia kuweza kubadilisha maisha yetu. Lakini isitoshe kupitia watumishi, kwa maana ya hiyo ibara anayozungumzia 130, mengi Mheshimiwa Rais ameyafanya, ikiwemo kupandisha madaraja, kulipa malimbikizo ya madeni, lakini vile vile kupunguza kodi ya mishahara, kitaalamu wanaita pay as you earn, kutoka asilimia 9 mpaka asilimia 8. Lakini vile vile ameweza kuongeza pensheni kwa watumishi kutoka asilimia 25 mpaka 33. Kwa hiyo haya na mengine mengi sana sisi yametugusa. Tumeona ni vema leo tutumie muda huu na sisi kama wanawake wa mkoa wa Pwani na mimi kama mwenyekiti wa UWT wa mkoa wa Pwani kuweza kuyazungumza haya. Sisi wanawake wa mkoa wa Pwani UWT tutaendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa maneno na kwa matendo. Katika kumuunga huko mkono ni pamoja na sisi kuweza kumsaidia kama viongozi ambavyo tupo katika ngazi ya mkoa na viongozi ambao tupo kwenye ngazi ya wilaya, sisi wasaidizi wake katika upande wa chama na jumuiya, tutaendelea kushikamana bega kwa bega kuhakikisha kwamba tunamuunga mkono kwa kuweza kufanya kazi kwa bidii.